Waandishi hao wa habari wanafanya kazi mjini Goma. Wanapambana na habari za uongo kuhusu vita na magonjwa. Katika eneo linalopambana na changamoto za afya na kukumbwa na vita, waandishi wa kubaini habari za uongo katika jarida la Eleza Ukweli wanatafuta habari za ukweli kuhusu fikra zinazoambatana na ugonjwa wa mpox ambao awali ulikuwa unajulikana kama ugonjwa kutoka kwa nyani. Habari za uongo zinasema kwamba ugonjwa huo haupo kabisa na kwamba yanayosemwa ni upele tu ambao hauna madhara. Aline Kataliko anasema kazi yao ni muhimu sana kwa afya ya umma na katika kujenga imani katika jamii.
Aujourd'hui, il y a des rumeurs qui circulent sur la mpox.
Kuna uvumi kuhusu mpox unaosema kwamba lengo la chanjo ni kuondoa kizazi cha raia wa Congo. Tunaangazia hatari za uvumi huo na namna unavyoweza kuathiri jamii yote kwa ujumla na kuzuia juhudi za kumaliza maambukizi.
Tangu mwaka 2021, waandishi wa habari 25 katika jarida la Eleza Ukweli, akiwemo Joel Alimasi Kitambala, wamekuwa wakiangazia na kueneza habari kuhusu hatari za habari potofu.
Nous mettons des mots-clés à chaque fois qu'il y a une publication.
Kutambua ukweli, tunatumia maneno muhimu na kila wakati kuna chapisho ambalo lina maneno hayo, tunapata taarifa kuhusu chapisho hilo. Kuna haja ya kuchambua jarida hilo. Waandishi wa kutafuta ukweli wanapewa jukumu wanaolifanyia kazi.
Makala yanayochapishwa na Eleza Ukweli yanachapishwa kwenye wavuti na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii na kutangazwa kwenye vituo vya redio ili kuwafikia wale wasiotumia internet. Kuna taarifa nyingi za uongo kuhusu afya na tiba kama taarifa zilizotolewa kuhusu mpox. Mwandishi wa habari Joylen Kazimoto aliripoti kuhusu habari potofu kuhusu virusi vya korona kwa kutumia njia ya internet, yani podcast.
À Kinshasa, la ville où j'habite,
Mjini Kinshasa ninapoishi, nimegundua kwamba kuna hali ya kutojali kuhusu raia kupambana na virusi vya korona, kwa sababu watu wengi hawaamini kwamba kuna ugonjwa huo. Idadi kubwa ya watu wasioamini kwamba kuna ugonjwa ni wale wanaoishi nje ya mji.
Nous sommes en collaboration avec certaines radios communautaires parce que nous faisons aussi une production de podcasts.
Vituo vya redio vinatumia podcast ili kueneza taarifa kuhusu magonjwa na majanga, namna ya kupata tiba, ukweli kuhusu tiba na chanzo cha monkeypox miongoni mwa mengine.
La radio fait le relais de ces podcasts qui sensibilisent cette population-là sur la maladie, l'épidémie et comment par exemple se faire traiter et quelle est la vérité derrière le traitement par exemple du mpox.
Kwa namna hiyo tunaweza hata kuwafikia watu wasiokuwa na uwezo wa mtandao wa kidijitali ambao wanafaidika na kazi yetu ya kutafuta ukweli.
Makeke anasema juhudi za Eleza Ukweli zinasaidia kuzuia kusambaa kwa habari za uongo kuhusu magonjwa kusambaa zinazoweza kuwa hatari kwa afya. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.